Ndugu zangu, kwa kweli mimi hali inanichosha mwenzenu. Yaani kila siku za Mwenyezi Mungu sisi wa kuambiwa washirikina, kila siku sisi ni washirikina. Halafu mbaya zaidi, yani mbaya zaidi, mama yetu aliyotuzaa ananyanyasika manyanyaso makubwa sana. Yeye ndo anaitwa mchawi kabisa, ni mchawi wa wachawi. Hani hatuna msaada wowote ule. Kila tunamopita sisi tunanyanyasika, kila tunapojaribu kwenda tunanyanyasika. Alafu isitoshe hadi baba mdogo aliozaliwa na baba yetu sisi na yeye ameungana na wale watu. Yaani ndo anatuona wachawi wa wachawi, anatufukuza katika tutaki kutuona.
MPASUKO wa familia.
Familia yangu.
Mnafikiria tutakuwa wageni wa nani sisi? Au tutaenda wapi?
Dada, unaoongea ni kweli. Lakini pia hata mimi nimekaa, nimewaza, nimefikiria. Nikaona kwa nini hili swala baba tusiachane nalo?
Hi?
Wewe tuachane nalo. Hivyo una akili kweli wewe? Nakuuliza wewe una akili? Unajitambua kweli wewe? Eti unajitambua kabisa? Sikiza nikwambie. Kule kuna nyumba na hii hapa kuna nyumba. Hivi wakishinda wale sisi tutaenda wapi? Tutakuwa wageni wa nani sisi mdogo wangu? Maneno yako tumia busara, sawa? Hicho kitu hakiwezekani hata siku moja. Yaani hapa mpaka kieleweke.
Hapana kaka. Mimi mwenyewe nimeongea hivyo sio kama nimependa, inaniuma. Ila inabidi tufanye hivi. Ni bora swala la baba tuachane nalo kwa sababu
Hata kama, lakini sio tukae kifarafara kama hivyo, wachukue nyumba kule, wachukue nyumba hapa, sisi tukaishi wapi? Nisikilizeni niwaambieni, sawa? Mimi si ndo kaka. Mimi nitalimaliza mwenyewe. Nyi tulieni hivyo hivyo, tulieni hivyo hivyo, mimi mwenyewe nitalimaliza.
Ngoja kwanza. Mwajei, au dawa zishaanza kukuingia kule, ushaanza kufanya midawa sasa. Yaani unataka kumgairi babako wakati huyu sio mzima huyu.
Nishakwambia niacheni mimi mwenyewe.
dada, mimi mzima naongea hili kwa uchungu. Kwa sababu gani? Hatuna msaada wowote ule. Ni bora tumwache tu baba kule kule na maisha yake. Tutaenda kumuona huko huko kwa mama mkubwa.
Alafu wewe nitakuzabua.
Tumwacheni naye jamani.
Nitakupa mabanzi wewe. Yaani bora ukae kimya sawa, nitakupa mabanzi na kuambia kabisa.
Basi sawa, kama hamtaki mtajua wenyewe.
Wewe unamuelewa? Mama! Tushaingiliwa tayari. Na kama dawa zishaanza kufanya kazi.
Sikiliza sisi. Mimi mwenyewe nitamaliza. Nyi tulieni, yaani niacheni mimi mwenyewe. Sawa? Mimi napambana nalo na tunashinda.
Tunapambana wote.
Sio kinyonge bwana kama hivyo.
Tunapambana wote, mimi mwenyewe tunapambana vile vile.
Zizi imekata ichipu tena, amani imekufa leo bala. Moja uliokwepo haupo tena, kwenye familia hizi mbili bala. Ndugu damu moja la uso chungu kimoja, hey yeah. Ndugu damu moja leo hivi pamoja, hey yeah.
Bro vipi? Naomba mnisikilize kwa makini. Hapa nimekuja kwa jambo moja. Nataka niwaambie. Mnisikilize kwa makini. Kama Mlifanikiwa kumloga mzee ni yeye, lakini mimi hamwezi kuniloga. Hii habari nyingine, hiki ni kisiki cha mpingo. Wachawi wakubwa nyie. Njia zote ambazo mnazopita mimi nazijua, na mimi nimeshapita zamani, kitambo sana. Kwa hiyo nyie watoto wadogo sana, hamwezi kufanya lolote. Hapa mmefika. Njia zenu zote mnazopita mimi nazitambua, nazijua vizuri. Hivyo mjipange. Huu mziki mwingine
Fote. Achana na huyu mshenzi katumwa huko. Ndio maana amejileta hapa.
unasemaje?
Oya, wewe vipi unampigaje dada yangu hivyo? Eh?
Niachie.
Unampigaje kama hizo dharau hiyo?
Niachie.
Mwache.
Oya, sikiliza. Hizo dharau jua. Uwezo kumpiga dada yangu mbele yangu.
Nimekwambia niachie Fote.
Sasa unampiga nini?
Nimekwambia uniachie.
Unampiga nini?
Nimekwambia uniachie dogo.
Fote mwache, Fote mwache.
Oya, sipendi dharau jue. Unapo hapa kwangu unaleta nini dharau wewe?
Fote, Fote basi mwache. Fote mwache. Fote mwache. Fote, Fote mwache.
Ah, tulia kwanza.
Mwache.
Sikiliza.
Sikiliza bwana dogo, niachie.
Oya.
Nimekwambia niachie.
Kaka mwache.
Nakuachaje? Sitaki dharau, sawa? Sipendi dharau, unampigaje dada yangu hapo?
Nimekwambia niachie dogo.
Oya, upo kwenye himaya yangu, sawa?
Nakwambiaje?
Sikuogopi.
Niachie. Unaitibua mizimu na mizimu
Kaka mwache.
Mzimu gani? Ndio mpige.
ikisituka, na mizimu ikisituka,
Ndio mpige.
Fote mwache.
na mizimu ikisituka.
Fote achana naye, achana naye Fote.
Lakini
Siku nyingine.
sikilizeni niwaambie, mnaringia hichi kibanda hichi tayari nakifanyia kazi, hivyo nakwenda, lakini nitarudi.
Ah, utarudi sasa. Sikiliza wewe. Hii vita bado haijaisha. Yaani ndo kwanza mbichi.
Sikiliza nikwambie, mimi ni moto, utaungua. Kuwa makini.
Wewe sikiliza, unajua na dharau jua, anataka dharau jua wewe.
Mwache. Achana naye. Huyo chamba tu katumwa, achana naye.
Wewe, unajua analeta dharau jua.
Msitu ataona wanyama wakali kiasi gani?
Hizi dharau bwana. Anatamba vipi hapa nyumbani kwangu bwana?
Sikiliza nikwambie wewe bwege, msitu ataona wanyama wakali kiasi gani, lakini njiti moja ya kiberiti moja
Unamuona kwa
Fote, jamani, sasa neno bwana.
utaumia. Mimi ni moto, utaumia.
Ah, upo kwenye himaya yangu.
Sikiliza nikwambie, msitu ataona wanyama wakali kiasi gani, lakini njiti moja ya kiberiti, njiti moja ya kiberiti.
Oa, unajua anatambo.
Achana naye Fote wa nini?
Nitamzimisha jue.
Kesi tu ile.
Unajua analeta dharau jue.
Achana naye.
Dharau jue, analeta dharau jue. Mwaka.
Ndugu yangu Dugubike, mimi na wazo,
Naambia Guido. Wazo gani
mimi nahitaji nibadilishe kazi. Kazi ya mizigo na inaniumiza sana.
inakuumiza? Kwa hiyo umeamua ufanye kazi gani au biashara gani?
Kwa mimi nataka ninge zangu Karume nikapointi viatu.
Ndio.
Bora ninge mtaani kwa sababu kazi ya mizigo kipato chake kidogo sana. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo bora ninge zangu Karume, ile biashara na uzoefu nayo.
Okay, sawa. Hilo wazo zuri. Mimi nakusupport kwa hilo. Kwa hiyo wewe ingia zako, chukua viatu kule nini, fresh, ingia mtaani. Basi maisha yataenda tu fresh.
Poa, ngoja nikaja nifanye hivyo.
Guido.
Ah, inabidi ukaze sasa. Sio nasema fanya hivyo afu unaingia huko mtaani.
Guido. Guido.
Wewe vipi? Mimi nishamalizana.
Nakuomba dakika moja.
Mimi nishamalizana muda sana, wewe nenda kufanya mambo yako.
Naomba unisikilize dakika moja. Mbona unakuwa hivyo Guido? Unajua nakuitia nini?
Nimekwambia vipi? Sina muda kuongea na wewe. Wewe nenda zako.
Si unisikilize Guido dakika moja jamani. Unajua nakuitia nini?
Kwa hiyo mimi ndo kila siku nakusikiliza wewe.
Guido.
Ndugu yangu, kamsikilize.
Kwa heshima yako.
Kamsikilize huyo mwanadamu. Ile jamani.
Shida yako nini?
Mbona sasa hivi kule hauonekani?
Nimekula nishatoka muda sana.
Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani unataka kuniambia?
Si utanielewa.
Guido, Mimi nawaacha basi, baadaye naelekea zangu bondeni.
Basi poa.
Shemeji, poa basi tutaonana.
Aya, poa.
Karibu.
Nilikuwa nasema naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea.
Hivyo kuona nichukulia mimi kila rahisi yani. Yaani unaenda wewe kirudi nitampanga ataelewa ni kila rahisi au si?
Hamna Gwijo, naomba unisamehe. Wale ni ndugu zangu tu, sio mimi.
Ndugu zako na kati wewe ulipanga nao mimi unidhalilishe afu unasema oh ndugu zangu.
Hapana Gwijo, sijapanga.
Wewe fanya mambo, wewe sikia, wewe nenda kafanye mambo yako bwana, mimi naosha malizana.
Naomba nielewe bana Gwijo, mbona unakuwa hivi?
Naona utakukopwa tena mdogo wangu.
Vipi, kuna shida?
Hamna shida kaka.
Hakuna tatizo.
Hamna shida.
Huyu shule bwege huyu. Mjinga mjinga.
Hamna shida kaka.
Ah. Ndugu yangu umeshakolea. Ah, basi sawa.
Acha.
Sawa.
Hamna shida.
Mimi kwanza nataka nimuone shemeji jamani. Shemeji.
Niwache bwana.
Mdogo wangu. Naona sasa sikuwezi. Uko vizuri mama.
Naomba unielewe basi Gwido.
Sasa sikia. Hapa tunapanga kabisa. So kesho unarudia kama ulichonifanyia mwanzo.
Siwezi.
Unaelewa?
Ndio.
Ujue niliumia sana ujue.
Naomba unisamehe.
Alafu hujui nilikupo najisikia jinsi gani moyo unaviniuma.
Sawa, nimekuelewa.
Hapa tunaelewana, so kesho kutwa unaniletea machungu kama yale ulioniletea. Nitakufanya vibaya.
Hapana. Sawa.
Umeelewa? Sema sports.
MPASUKO wa familia,
Familia yangu,
MPASUKO wa familia,
familia yangu,
MPASUKO wa familia,
familia yangu.
MPASUKO wa familia.
Hivi nyie mkajua mimi sitojua eh? Nimejua mwanzo hadi mwisho. Mmeenda kwa baba yenu eh? Aya, mmepata faida gani? Niambieni mlichokipata huko.
Mama, sisi tumefanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunataka suluhu baba yetu aje hapa. Lakini tumeenda kule tumemkuta yule mama yule naye yupo pale kwa baba mdogo. Akabidi tu yani atufukuze yani. Kwa hiyo kwa kifupi mambo yamekuwa tafalani kabisa mama wangu.
Hivi wewe kubwa zima, mwanamme mzima niliyokutegemea, kumbe ndio zilo. Badala ukae chini na dada zako muongee vizuri, msiende kwa babenu, ndio kwanza unawaambia twende. Haya sasa, mlikumbana na vitu gani eh?
Mama, ni kweli ulitukataza tusiende kwa baba mdogo, lakini tukashindwa kukuelewa kwa sababu yule ni mzazi wetu. Tumeenda kule tulivyotegemea haikuwa hivyo. Hatimaye baba mdogo ametufukuza akiwa na mke na mama mkubwa, wote tumewakuta wako pale.
Kwani mimi niliwaambia nini eh? Sasa niwaambie, mlichokipata nyie jana na mimi nimekipata hicho hicho eh? Niliwaambia yule baba yenu mkubwa anashirikiana na yule mama, lakini hamjanielewa. Mlizani mtaenda kufaidika. Haya sasa mmefaidika na nini zaidi ya kuwapa mauzi? Yule mama sio yani yule naona mimi kashawatengeneza wote.
Mama tusamee, yani tunajuta kwenda. Tusamee mama yetu.
Haya sasa, mimi sitaki kuongea na nyinyi kwa sababu hamnisikilizi hata kidogo. Hamnisikilizi. Niliwakanya nikamwambia msiende kwa baba yenu mdogo. Baba yenu mdogo kashirikiana na yule mama, hamjataka hata kunielewa. Sasa niwafanye nini eh? Kama wewe mtoto mdogo mbichi na unashirikiana nao, mimi nikajua wewe utashirikiana na mimi, lakini kwanza unashirikiana nao wapumbavu wenzio. Haya, uniambie sasa, umepata faida gani? Huyo babako umemwona?
Hapana. Sasa mama unanilaumu bure mbona? Huyu ndo kakaangu mkubwa, ndo dada zangu. Bila kuwafuata wao mimi nitawafuata nani? Mimi sina kosa.
Yaani umeshindwa kunisikiliza mimi mamako? Hebu kaone vile. Pumbavu mmoja wewe.
Na lingine mama, nilikaa na ndugu zangu nikawashauri kwamba swala la baba tuachane nalo.
Tumwache baba kule kule kwa mama mkubwa.
Haya ndio maneno hayo.
Hapo sasa. Hapo mimi ndo sipataki. Sasa nisikilizeni na waambieni, sawa? Kama nyinyi mnaachana nalo, basi muniachie mimi. Nyinyi si mnaachana nalo, hilo swala niachieni mimi mwenyewe. Nitajua mimi nafanya nini peke yangu.
Wewe nani? Wewe kama nani? Uachiwe wewe kama nani?
Mimi si ndo kaka mkubwa.
Wewe.
Ah.
Fote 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 fote. Hey, usitaki kuniboa wewe mtoto wewe. Sasa nikuone unanyanyua ngolongola zako tena unazipeleka kule. Utanitambua na ujue kwamba nyumbani hujamwacha mama.
Amani imetoweka, watoto wanateseka. Amani imetoweka, watoto wanateseka. Wai wai wai. Wai wai wo.
Ni shemeji, leo nimevumilia, nimechoka. Naona bora nje nikwambie uwazi. Unaniharibia watoto.
So
Hiyo tabia yako ya kishenzi unataka uambukize na wanangu. Tabia ya kuniharibia wanangu kutokana na tabia yako mbaya sitaki kuwafundisha hao watoto wako waende wakafanye fujo kwa mama yao mkubwa, na ikome kwa sasa. Kuanzia leo nisisikie mtoto yote anakwenda kwa mamake mkubwa kule kumsumbua, sijui baba sijui nini. Ni marufuku.
Hivi we shemeji, unatendea kweli watoto wangu haki? Unavyosema hivyo, watoto wangu unataka wakamwangalie nani? Yule si ndio baba yao? Eh? Unamfundisha nini huyu mwanamke? Unachomfundisha?
Wewe unaongea kama nani? Huyu shemeji ameongea, yeye ndio final say. Wewe akamwone baba yao, unawatendea watoto wangu. Hawa ni wewe kama wewe, hawa watoto.
Wewe mwanamke kwanza siongei na wewe. Siongei na wewe.
Panya mwenyewe anazaa bibi wewe.
Naongea na shemeji yangu.
Shemeji yako, ingekuwa shemeji yako singekufuata. We nani? Na ushukuru nimekuja kwako, la sivyo. Hey.
Hivyo mwanamke unatafuta kitu gani wewe?
We nani?
Kwako watakuja tu. Labda yule baba asiwe pale arudi hapa. Lakini kama yuko pale ni lazima watakanyaga.
Wataingilia mguu gani? Wa kulia au wa kushoto?
Huo huo.
Unajidanganya.
Nisikilize kwanza shemeji. Mimi ndo nimesema final say. Hawa paka tu kwenda kule bila ruhusa yangu mimi, ni wakitaka wanakuja kwangu mimi, afu mimi ndo nawapeleka kumwona baba yao.
Bwana usinishike huko.
Mimi nawapeleka kule. Ni hawa paka tu
Sawa shemeji.
We shemeji unakosea watoto wangu.
wameshakuwa wakubwa. Mimi naomba unisikilize.
Shemeji nakwambia unakosea watoto wangu.
Naomba nasema unisikilize.
Hawa sio paka. Hawa sio paka. Paka ni watoto wako.
Sasa ba mdogo, kama ni hivyo kweli unavyosema kwamba tukiwa na shida na baba yetu tukupitie wewe, mbona sisi tumekuja umetufukuza?
Nasema hivi, mkiwa na shida mnanifuata mimi.
Wewe mwanamke una wazimu, unaoyaongea wala huyaelewi kwenye kichwa chako. Miaka mingapi mume wako ameumwa? Kuna mtu aliweka mguu pale. Wataingilia mguu gani, wa kulia au wa kushoto?
Mimi mwenyewe nilienda nyumbani akanifukuza.
Marufuku kwenda peke yenu.
Eh? Huyu baba gani? We ni baba gani wewe?
Na watoto wako wewe mwanamke Mama Tabu, umezidi mno kuongea.
Baba wewe una msimamo.
Utafikia umemeza nani?
We mwenyewe nilivyokuja mama upo kwenye himaya yangu.
Ni kelele. Naomba keleleni.
Hebu niache.
Ni wewe unalia nini?
Mama Tabu, hawa watoto wako kama walifukuzwa na baba yao mdogo kwa sababu watoto wako hawana nidhamu.
Hey.
Watoto wangu nimewalea kizuri.
We subutu.
Wewe kinachokuuma nini? Sembuse hii mitoto yako hii ni mbulula hii, haina mbele haina nyuma.
Nakwambiaje? Wewe wale sio watoto. Wewe umepata hasara.
Angalia. Kwani wewe mwanamke unachonitafuta ni mume wangu mchukue maneno,
We unataka
Ni tulia, ni mama Tabia.
maneno yako ya shombo hapo.
Ni mama Tabia, ni tulia.
Sogelee.
Ni umekuja na mimi.
Sogelee.
usinishike.
Mama Tabia.
Minyao.
Yaani unataka watoto
Mama Tabia, tulia. Mama Tabia.
Zizi imekata ichipu tena, amani imekufa leo bala. Moja uliokwepo haupo tena kwenye familia hizi mbili bala. Ndugu damu moja la uso chungu kimoja. Hey, yeah. Ndugu damu moja leo hivi pamoja. Hey, yeah.
MPASUKO wa familia,
Familia yangu,
MPASUKO wa familia,
familia yangu.
MPASUKO wa familia.